Ila wewe jua, unajua kuna mahubiri, kuna vihubiri na vimahubiri ambavyo vinaendelea. Wakati mwingine hata mnaweza mkaongea, kwa nini unaongea ongea sa wahubiri? Unajua wahubiri ndio ambao wanachangia uharibifu mwingi sana kwenye dunia hii. Wapo tayari kukaa na watu wa aina yoyote, alafu huku mnakuja mnajidanganya na masomo ambayo nitakayoendelea nayo Mungu akinipea neema siku kadhaa zinazokuja, inasema kwa nini Biblia iliandikwa. Unajua kuna wahubiri ambao wanatudanganya, nasema Biblia imesema acheni magugu na ngano vyote vikae pamoja. Nye watu, magugu na ngano yanakaa pamoja duniani wala sio kanisani. Kanisani ni kwa watu ambao wako tayari kubadilika, wako tayari kusarenda na kuacha njia zao mbaya, wala sio watu ambao wanajiendekeza. Sasa leo kuna watu ambao wanajifariji, kanisani Biblia imesema acheni magugu na ngano. Bwana wa mavuno atakuja atatenga magugu na ngano. Ni watu wapo ni duniani. Hapo ni duniani ndo Mungu atapiga waovu na wema, lakini sio kanisani. Kanisa ilitakiwa kiwe kitu ambacho utasikika wema tu. Leo mikahaba tu ambayo imetoroka jehanamu ndo ambayo inawekwa eti miimbaji ya praise and worship. Sasa mimi niombe, ndio maana mpaka hapa shetani moja kati ya kamlango ambako anatumia kuingia kwenye kanisa ni hii mijitu inayojiita mihubiri. Yesu atusaidie sana. Leo kanisa limevamiwa. Ndio maana Pascal Cassian anaimba nyimbo ambazo unasikia wimbo, anaongea mambo, yani ule jamaa anaongea mambo, anahubiri kwenye wimbo. Nikusihi sana, shughulika na shetani kabla hajafanya uharibifu. Wewe jua tu, shetani anaweza akakubebea promotion, nyuma akakubebea upanga wa kukuangamiza. Ni si sana, ni si sana, ni si sana. Maisha yako bila Mungu, bila Mungu, bila Mungu, maisha yako sio chochote. Hebu shughulika naye kabla hajafanya uharibifu wa jamaa. Ndio maana ukuta wachungaji wengi kwa sababu ya kulea baadhi ya uharibifu wanaishia tu kudhini na waumini wao. Wanaishia kudhini na waumini wao. Unakuta anaruhusu viingie viimbaji vya praise and worship, viingie vimevaa vimini, visuruali vimeshika makalio, misketi imeacha vimapaja wazi, vimapaja vyenyewe havieleweki eleweki. Baadaye na wachungaji wako pale mbele wanaangalia. Mimi wachungaji, mnajua mnachekeshaga, unakuta kuna vitu vingine mnajipea tu kazi bure. Unasikia mbinguni kwa Baba, mbinguni kwa Baba, jaribu ni za muda kitambo. Kumbe si kwamba amejaribiwa usiku, ameshajaribiwa na waumini wanaovaa vimini hapo. Hey, jaribu, jaribu linakuja. Nyie watu acheni kujaribu watumishi wa Bwana. Duniani kuna ziki. Sawa, duniani kuna, umejaribiwa na nini mchungaji? Kumbe mchungaji amejaribiwa na waumini wanaovaa vimini anaowaruhusu kwenye kanisa. Mimi niombe, unajua kuna vitu vingine ambavyo tunajitakia tu sisi wenyewe. Moja kati ya shida tulionayo kanisa la leo, hatuna msimamo. Twaweza tukaweka sheria lakini tusiisimamie. Ndio maana mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile yeye anakwambia usipotaka, okay, sio vibaya ukaja kanisani ukiwa na dhambi, lakini ni vibaya kuendelea kukaa kanisani ukiwa na dhambi. Sio vibaya ukaja kanisani unajipodoa. Sio vibaya ukaja kanisani unavaa vimini mpaka siku ya kwanza ukitaka njoo kanisani umevaa suruali, umevaa kichupi hakijafuliwa, njoo kanisani, ila usiendelee hivyo. Shida wahubiri wa leo anakuruhusu uje kanisani kwa namna unavyotaka wewe. Ndio maana wanachukua muda mrefu wanapambana na vitu vya kipumbavu tu. Hey, mabinti wanatujaribu. Hey, mabinti wanatujaribu. Wewe anakujaribuje huyo? Mwambie avae gauni lirefu kama hataki aende barabarani kwa wapagani wenzake huko. Hey, tuko free.